Simama hapa. Habari yako? Waendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Mnamkumbuka huyu? Eh? Wangapi mnamkumbuka tulimwombea akiwa na kansa? Unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Yeah?
Haleluya.
Unaitwa nani?
Winnie.
Yeah?
Winnie.
Winnie.
Winnie. Yeah.
Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa ya shingo huku.
Ni mimi Pastor.
Kutoka Mombasa.
Yeah.
Kai. Wangapi mlimuona kwa TV? So now nilikuombea lini?
Niliombea Julai mwaka jana.
Mwaka jana Julai.
Ndio.
Okay, now sasa unaendeleaje?
Nashukuru Mungu tena sana.
Uko sawa?
Nashukuru niko sawa.
Uko sawa?
Kabisa, natoka Kenyatta sahi.
Umetoka Kenyatta sasa hivi?
Sahi.
Wamekwambia hii Kenyatta?
Naambia imeisha kabisa, hakuna. Nilikuwa nimetumwa scans tatu. Wananiambia hakuna, hata wamerarua hizo vitu. Wameniambia hakuna popote.
Ngoja kwanza, rudia tena. Umetoka Kenyatta leo?
Saa hii leo nimeshuka asubuhi kutoka Mombasa.
Umeshuka asubuhi kutoka Mombasa, ukaenda Kenyatta.
Yes, kwa sababu Disemba ilikuwa hakuna.
Ukaenda kupimwa.
Wakaniambia wacha tupe miezi mingine mitatu.
Oh, wakati tangu nikuombee Julai, Disemba ukawa hauna.
Ikawa hakuna, wakaniambia pengine huenda ina grow somewhere kwa sababu huwa inatoka kwengine inaenda kwengine.
Oh, wakakwambia labda imehama kutoka hapa kwenda mahali pengine. So wakakupatia miezi ngapi?
Wakaniambia tatu.
Miezi 3.
Yeah.
Sasa umerudi leo
Nimeonekana leo saa 3:30.
saa 3:30.
Yeah.
Na wakasema amna.
Wamesema hakuna, wakaita daktari mwingine, wamenipima watatu tofauti, wakaniambia hakuna.
Hakuna.
Kabisa.
Huyu ndio Yesu wa miujiza. Sema amen. Huyu ndio Yesu wa miujiza. Wale ambao mlimuona siku ya kwanza akishuhudia, nakumbuka ulikuwa umevaa t-shirt ya
Sweta ya yellow.
sweater ama t-shirt?
Sweta ya yellow kama.
Unaitwa nani?
Naitwa Winnie.
Yeah?
Haleluya.
Unaitwa nani?
Winnie.
Yeah?
Winnie.
Winnie.
Winnie. Yeah.
Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa. Usiniambie ni wewe ulikuwa na kansa ya shingo huku.
Ni mimi Pastor.
Kutoka Mombasa.
Yeah.
Kai. Unajua nimesikia sauti yake alipokuja. Unakumbuka siku moja alikuja Friday one on one na akakuja Sunday ingine, hiyo Sunday ilifuata hapa. Alikuwa anaongea ni wewe.
Ni mimi.
Hata wacha nishuke. Niambie unaendeleaje?
Nashukuru Mungu.
Sina neno la kuongea. I wish ungemwona siku ya kwanza. Unajua mimi kuna kitu moja nimeona na katika ministry yangu. Mara mingi sifuatilii sana miujiza. Mimi nikisha kuombea nahitaji wewe ukuje. Maana mimi nikikuwekelea mkono, I'm not guessing. Ninajua kama ni ukimwi imeisha, kansa imeenda, ni pesa imepatikana. So mimi I'm not doubting my father. So nieleze, ulikuja kutoka Mombasa?
Nilikuja kutoka Mombasa, nilipewa referral letter nije Kenyatta.
Eh? Yes.
Nilikuwa nimeandikwa surgery na chemotherapy 6 na radiotherapy 33.
Yes.
Na siku ya kwanza hiyo hiyo siku niliingia, nilikuona kwa TV.
Yes, uliona kwa TV. Ulipotoka Mombasa ukaniona kwa TV.
Nitoka Mombasa sasa nilifika kwa Umoja, nikakuona kwa TV.
Yes.
Na wakati huo kila mtu alinitenga mpaka mama yangu mzazi.
Wakati kila mtu alikuwa amekutenga.
Walinitenga. The same time niko na mtoto mdogo, walikuwa wanaona tu hata kikombe nikishika, wakishika watashikwa pia na kansa.
Oh, walikuwa wanaona hata kama ni kikombe ukishika, wakishika watashikwa na hiyo kansa.
Sasa kulikuwa na throat cancer stage 3B.
Kansa ilikuwa ya wapi kwanza? Ilikuwa na throat cancer stage 3B.
B, yeah. Sasa mimi nilivyokuona nilichukua imani, nikaja nikaombewa, ukaniambia mama, kansa huwa tunatibu kama mchezo, na kweli niliamini
Nilikuambia tunatibu kansa kama mchezo.
kama mchezo, uliniambia pale one on one. Pia mimi nilichukua hiyo imani. Kusema kweli, wakati nilikuja pale hata maji ilikuwa haipiti, hata maji ilikuwa haipiti kwa shingo.
Maji ilikuwa ipiti kwa shingo.
Nikaambiwa niende niwekwe pipe, na nilikumbuka vile uliniambia mama, tunatibu kansa kama mchezo, na mimi nikaamini hivyo hivyo, nikajikaza.
Yeah.
Na katika ile maji ulinipa nilikuwa naika tone kwa maji kwa glasi.
Yes. Nikakupatia ile maji. Aha.
Hiyo maji ndio nilikuwa naika tone. Nilikuwa nashinda na maji for the last 3 months.
Yes.
Nimekuwa nikitumia maji peke yake. Nikiweka tone ya ile maji ulinipa na kunywa hivyo hivyo, naenda nachomwa, naekwa kimo, nachomwa, naekwa kimo mpaka nalemewa, nalemewa, lakini hivyo hivyo ile maji nikikunywa nasikia napata nguvu.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Mpaka wananiambia mbona hii nini yako haisongi vile kansa huwa inasambaa, lakini yako iko pale pale. Nikamwambia niko na Mungu.
So wakakwambia after kuombea, wakakwambia kansa haisongi.
Waliniambia wanashangaa iko pale pale kwa sababu kansa
Imesimama. My God. Sasa nao unasikiaje sasa? Maana unajua kabla serikali haijatangaza kansa as a national disaster.
nasikia
Eh? Wacheni kwanza tumuulize Bwana. Narudia tena. Kabla hawajatangaza kansa ni national disaster, wacheni kwanza manabii tumuulize Bwana. Maana kwa mapigo ya Yesu watu wote walipona. Awe wa kansa, awe wa ukimwi, awe wa kivava, watu wote walipona. Inua mikono yako yote miwili juu. Inua mikono yote miwili juu. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba siku ya leo, hakuna kitu huwezi ukaponya. Wewe ni Mungu na utabaki Mungu, na kwa mapigo yako watu walipona. Patia Yesu makofi mazuri sana. So how do you feel now after kukuombea? Ulikuja, unajua alikuja, alikuwa ongei, alikuwa anaongea, nikamuuliza ni nini? Kansa. Kansa, nikacheka nikamwambia kansa tunaponyanga kama nini?
kama mchezo, mchezo.
Kama nini? Kansa tunaponya kama mchezo tu. Hata naweza nikacheka nikakupiga kofi. Pa! Akasema niko mgonjwa poso amenipiga kofi, si kofi. Sema amen. But now unasikia hii sasa mwili wako
Nasikia vizuri, nakula kila kitu mpaka sima na omena.
mpaka zima na umena. Anakula kitu mpaka zima na nini? Na umena.
Omena.
Watu wa Nairobi zima ni ugali.
Oh.
Watu wa Mombasani ugali ndio zima. Watu wa Nairobi zima ni ugali. Akamba ni ngima. Sema amina nzuri. Sasa unakula zima pamoja na umena.
Kila kindo.
Kila kitu nakula. Ni sweta ama ni t-shirt?
Ilikuwa sweta.
Nilikuwa nataka kuona kama mlimuona. Sweta ya yellow. Na tangu saa hiyo, siku hiyo Disemba nilimwombea mwezi wa 7, Disemba akaenda amna. Leo amerudi ameambiwa hakuna. Atumesema wamerarua hizo mabarua.
Nimeambiwa nisirudi, hakuna.
Wamekwambia usirudi, hakuna.
Kabisa.
Huyo ndio Yesu atukuzwe. Patia Yesu makofi mazuri sana. So kama Mungu ameponya huyu na kansa, ataponya wewe na corona. Sio mimi nimeponya yeye, ni Mungu ameponya yeye. Mimi nimetumwa tu kama connector, ni connect yeye awe sawa. Ile kitu kipo ni kwamba kama wewe ulipona, nini unaweza ambia wananchi pale nyumbani?
Kile ningeambia kile mmoja aliye hapa, aliyekuja hapa asubuhi kutafuta msaada, umefika. Aliyekuja kubahatisha, usibahatishe, hapa pako sawa.
Amen.
Hakika nilikuja hapa, nilikuwa nimetengwa na kila mtu, siogopi kusema.
Yes.
Nilikuwa na mtoto mchanga. Kila mtu alikuwa anafikiri akinigusa hivi atashikwa. Nilichukua mtoto wangu wa wiki 3 nikapelekea mama. Mimi ni Mjaluo natoka Rongo. Mama aliniambia huyu mtoto ni mdogo sana. Akaniuliza, hivi kama we ni mgonjwa, are you sure mtoto sio mgonjwa? Nilikosa pa kwenda wapendwa. Nilikuwa naenda na mwanangu Kenyatta kila siku na kwa kimo na radio. Na mnasikia hiyo hali. Haikukoma, ilikomea pale. Pastor aliniambia tu, mama, tunaponya kama kansa, kama mchezo.
Yeah, nilimwambia siku ya kwanza, nilimwambia tu tunaponyanga kama mchezo.
Na akacheka.
Na nikafanya nini?
Ukacheka.
Nikacheka. Nilikupatia nini?
Alinipa tu maji wapendwa.
Maji peke yake. Ulipokunywa hiyo maji.
Nilipokunywa maji nilivyorudi sasa, Nilikuwa nafanywa nini throat chemotherapy na radiotherapy ya throat.
Yes.
Nilivyotoka hapo siku ya kwanza nikaambiwa Winnie ulikuwa ufanye 43 sessions, lakini sasa tunaona tuta reduce hizo sessions.
Yes.
Condition yako sio vile ilivyo hapo awali.
After kukunywa ile maji.
Yeah. So ilikuwa instead of 43 wakapunguza mpaka 33.
Badala ya 43 ikapunguzwa mpaka?
Yeah, from that 43 tena wakaniambia Winnie, no need for that 33.
Yes.
Itakuwa 25. Ni Mungu tu aliye hapa ndiye alitolea from 43 mpaka 25 chemo. Chemo ilikuwa 8 na hizo radiotherapy na mnazielewa vile zilivyo. Lakini haikukoma, ilikomea hapa hapa. Hii madhabahu msione hivyo, msilinganishe na zingine wapendwa.
Ilikomea hapa.
Aliye hapa bakie hapa hapa.
Amen.
Natamani ningekuwa na uwezo wa kutoka Mombasa kila siku.
Yes.
Ningekuwa naja hapa. Lakini huwa nakuja kiroho.
Tutafungua kanisa Mombasa, tutafungua kanisa very soon Mombasa, kwa sababu TV inaenda countrywide very soon.
Wapi?
Sasa utakuwa unatuona Mombasa, alafu tutafungua kanisa Mombasa, watu wa Mombasani. Yaani tusimame pale tuongee Kiswahili ya Mombasani, tuache ya Nairobi. Tuponye kansa. So after that, after kukunywa hiyo maji, sasa unatupatia habari kwamba umetoka Kenyatta asubuhi ya leo.
Sasa hii hata niko na nini pale. Kuna vitu vya hospitali pale naweza waonyesha. Wameniambia no more na wakapiga simu from Coast General kwa sababu nilikuwa referred kutoka huko.
Hizo vitu siko, hebu endo lete hizo vitu. Nataka tusione. Zile amekuja nazo kutoka hospitali, ikaandikwa no more. Sema amen. Wacha tuone hii.
Hizi ndio nilikuwa naniniwa nazo kila wakati.
Aha. Yes.
Sasa wamesema hii ilikuwa ya kwanza vile nitoka hapa.
Yeah.
Hii ni ya Disemba.
Yeah.
Hii ya leo nimekuja leo.
Hii ni ya leo, ya, hii ni ya leo maana hii ni tarehe ngapi? Hii ni tarehe 18 mwezi wa 3.
Tarehe 18.
Ulifika pale 6:58.
Yes.
Yes, naona ni 6:58. So naona ni 6:58 hapa. Sio masaa, tarehe na masaa. Amelipa ngapi?
Cash 650.
650.
Yes.
Saa ngapi?
Saa 12 na 58.
Tarehe ngapi?
Tarehe 18 mwezi wa 3 2020.
2020. Hivyo yake imetangazwa imeisha. Ndivyo yako matatizo yameisha. Sema amen. So sister, anything ungeweza umwambia Mungu?
Nashukuru Mungu sana.
Amen.
Nashukuru Mungu zaidi ya yote na kuombea na familia yako.
Unaniombea mimi na familia yangu.
Nakuombea sana.
Amen.
Ulikuwa baba kwangu, ukawa ndugu kwangu.
Amen.
Sikuwa na yoyote. Na kweli isemavyo la kwamba pasipo na njia Mungu hutoa njia.
Amen.
Na mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu.
Amen.
Nilipata baba, nilipata ndugu, nilipata mzazi. Mungu akuzidishie. Cha kukupa sina, hayo tu ndio ningekupa.
Amen. Amen. Patia Yesu makofi mazuri jamani. Na mimi nasema asante. Mtazamaji unaotazama pale, nasema kwamba nilikuambia, alisema ameambiwa kansa imefika, yeah?
3B.
3B. Na mimi nikamwambia imepiga
0.
Nilimwambia imefika 3B Jesus.
Jesus free. Yes.
Na ikaisha. Na nilimpatia maji. Na nilipokupatia maji kwa ofisi nikicheka, ulifeel aje? Nilipokuambia tunaponyanga kansa tukicheka.
Nilichukua hiyo imani. By the way, mimi nilipona kupitia kwa TV. Nilikuwa tunaja tu kudhihirisha, lakini nilipona kupitia kwa TV. Mahali nilikuwa nimefika.
Oh, uliona kwa TV kwanza ukaamini kwa TV.
Nilipona tu kwa TV. Peke yake.
Na ulipokuja nikakupa maji,
Nikaridhika na nikaanza kula hiyo siku. Kwa sababu nilikuwa natumia pipe. Nimekula na pipe for the last 4 months.
ulikuwa unakula na pipe.
Hapa.
Pipe ya hapa. Lakini after kupatia maji pipe imeisha.
Hiyo siku nilikula sima, hata nilikutumia message.
Ulinitumia message, alikula sima. Sima watu wa Nairobi ni ugali. Waluya, sima ni ugali. Sema amina. So nilimpa maji nikicheka. You know, ile kitu kinaua watu ni hii. Ni kutokuwa in contact with man of God. Nikikwambia leo umepona, amini hiyo na uchukue hiyo na iwe neno lako na uende. Biblia inasema kitabu cha Proverbs 18:20, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wanaotaka wataikula. Sema sikufi. Inua mkono sema corona. Koa ya mwisho sema ehe. Kisha. Maana wanasema tukikoa uko sema imeisha. Thank you sister. Mimi sina cha kusema. Tumrudishie Mungu shukurani. Asante kwa kuniambia unaniombea. Unajua Yesu aliponya wengi na mmoja akarudi. Corona itaisha without kuua mtu. Ninasema it is over.
Your life imelindwa na Mungu peke yake. Sister, sina kitu cha kusema. Mungu akubariki. Mpatie Mungu utukufu siku zote.
Amen.
Mtumikie Mungu siku zote.
Amen.
Muombe Mungu siku zote.
Amen.
Nyenyekea kwa Mungu siku zote. Ukipata mali yako mpatie Mungu, mtolee Mungu, naye Mungu atahifadhi maisha yako yaliyobaki.
Amen.
God bless you. Thank you. Nimekubariki. Asante. Sema amen.